Pekee Padre Kalisti Tesha, mwakilishi wa provincial wa ndugu Makapuchini katika mkutano huu mkuu, mpendwa Padre Dominic Kimboi, mwanasheria wa Jimbo Katoliki Moshi, wapendwa mapadi, majirani, baba rekta na stafu yako, pendwa baba paroko pamoja na wakili wako ambaye pia ni mkuu wa shule yetu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Padre Cleophas, pendwa vikari wa kwanza watawa Padre Yeremia Peter Bahati, pendwa katibu wa askofu, mpendwa mama mkuu, wapendwa washauri wa mama mkuu, wapendwa watawa wote wa kiume na wa kike, wapendwa waseminaristi wetu wa seminari yetu ya Maua, wapendwa vijana wetu wa Moshi Catholic Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumekuja kushukuru. Tunawashukuru sana hawa mapadri ambao wamefika jioni hii, baba rekta pamoja na staff yake, baba paroko na msaidizi wake, lakini pia mapadi wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa Maua, katibu wa askofu na vikari wa watawa jimbo wamekuja kuunganika na sisi katika jioni hii. Tumekuja kushukuru mapadri na nawashukuru sana kwa kufika ili kugonga muhuri katika jambo hili zito la kimungu, la kikanisa, lakini pia la shirika na majirani. Nimekuja kugonga muhuri kwamba leo mahali hapa tumepewa viongozi wapya. Nimekuja kushukuru nasi tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Si mara nyingi utakuta kwenye muda wa saa 10 mapadi wako huko altareni wengi namna hii, na masista wote mko kwa heshima kubwa. Kuna nini? Kuna jambo. Mapadi na nyinyi watawa mnafahamu, tulifika hapa Ijumaa jioni na tukasimama hapo altareni tukatangaza kwamba tumefungua chapter. Baada ya zile sala na askofu aliyepelekwa hapa na Roma kusimamia jambo hili akatangaza kwamba tumefungua chapter. Sasa tangu wakati ule tumekuwa kwenye mahangaiko. Mahangaiko hayo ya mambo hayo yote hayo kwa kuendana na utaratibu wa kanisa. Ndio maana mnaona na mwanasheria yuko hapa na wengine wakina Kalistus wenye mahusiano ya pekee na jambo hilo wako hapa, na askofu tangu wakati huo, na waliokuwa kwenye uongozi ile kamati ile, wale wasaidizi wa Mama Margaret wote walikuwa wa kwenye mahangaiko, tuko nao pamoja na masista ambao wanaitwa ni Capitulars, tumekaa nao 80 tukihangaika sasa katika hilo jambo. Hilo jambo la kufanya kitu kinachoitwa mkutano mkuu, General Canonical General Chapter, Canonical General Chapter, First Canonical General Chapter in the community of the Sisters of Maua. Tumekuwa hapo sana, tumehangaika. Sasa hii siku ya leo ilikuwa na mahangaiko sana. Hata mimi nimeamka kwenye karibu saa 10 sana, nasema leo ni siku gani? Leo tuna siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ni siku ngumu sana. Ngumu sana. Ngumu sana. Jana tulikuwa na watawa hapa, tunaongea mambo yetu hata ule kwenye mkutano tunacheka cheka. Leo kwa kweli nimeshangaa. Leo yani walikuwa very serious. Nyuso hazina tena. Nyuso hazina, hakuna tabasamu. Nikajiuliza kuna nini? Lakini kuamka asubuhi nikaona siku ni nzuri kwa kweli, inatangaza ufufuko. Yani bright, the whole sun was bright. Sasa nikaambia, why are you so serious? And the weather is so clean. We have a very bright day. Lakini bado wakabakia pale pale tu. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Kwenye kanisa kulikuwa kuna jambo gumu. Kwenye jumuiya hii ya hapa kulikuwa kuna jambo gumu. Si jambo la mchezo, jambo gumu. Kupata uongozi si rahisi. Ni kama jimbo linapokuwa jane. Nini kama mlikuwa jane kile kipindi, sasa ni mnafikia sasa mnasema tutapata au tutapata. Hata mimi nilikuwa kwenye mahangaiko, maana kama hatungepata viongozi hatungeweza kutoka hapa leo mpaka yapatikane. Sasa kama umetumwa na Roma, najua Roma inatetemesha. Ukipata tu barua kutoka Roma ina muhuri wa nuncio huko na Baba Mtakatifu, unaanza kuogopa kuna nini tena. Lakini sasa wewe utumwa hapa, alafu useme kwamba nimetoka bila viongozi. Naambia hopeless bishop. Kwa hiyo ndio maana hata mimi hata nilipoamka kwa kweli sikuwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo lakini hapa pia kuna kitu kimetokea asubuhi cha matumaini sana mapadi. Tukaja hapa tukasali misa. Hii ni misa ya pili. Kweli tunahangaika sana na huyu Mungu jamani. Hii ni misa ya pili nimesimama hapa hapa. Sasa kwenye misa yale masomo ya leo yamenigusa sana. Yamenigusa sana. Na sister jana alikuwa ameniambia tubadilishe masomo, nikamwambia hapana, tubaki hapo hapo kwenye masomo ya kesho, kwa sababu kanisa lina ujumbe kwa watoto wake kila siku. Hilo kanisa ambalo limeweka masomo ya leo na hakuna kitu cha pekee, tusibadilishe. Kanisa litatuambia kitu. Linatuambia nini katika hili jambo letu tulilo nalo siku hii ya leo? Sasa nikatafakari ile masomo usiku ule, nikatafakari tena asubuhi, nimeamka saa 10, nikawa nitafakari. Yaani ni magumu. Yaani Mungu anaumba. Mungu akaumba, naomba kuweko nuru, nuru ikaweko, kuweko jua, ikaweko jua. Sasa nikasema hapa kuna nini? Lakini nikaguswa sana. Baadaye nikapata mwanga kabisa ambao ni fresh. Naona Mungu anasema paweko nuru, nuru ikawepo, pawekwe anga, anga likawepo, pawepo pakavu, pakavu pakawepo, miche ichipue matunda na majani ikachipua, pawepo mianga, ikawepo mianga. Aha, sasa nikaona ni kwa neno la Bwana tu. Na neno la Bwana, tamko la Bwana ni efficacious. Akisema inakuwa ile ambayo anapenda. Iweko nuru, nuru ikawepo. Hasemi iweko nuru alafu akaanza kuhangaika hangaika itakuwepo au haitakuwepo. Kwisha, ni Mungu Bwana. Iwepo nuru inatokea, iwepo anga linatokea, kuwepo na pakavu, yani jua maji yaende chini na jua liende hapa pae pakavu, pakawa pakavu. Miche itoe matunda na majani ikatoa. Mianga iwepo itenge maji na jua hapo katikati kwena mianga ikawepo. Aha, sasa nikasema kama neno la Bwana lina nguvu namna hiyo, na mimi leo ninakwenda niwaambie masista pamoja na mapadri tunaosali leo, tumwambie Mungu tunakuomba useme uongozi uwepo leo hapa mahali. Uwepo uongozi wa kanisa hapa mahali. Mimi nikawaambia jamani, kwa imani, kwa unyenyekevu na matumaini, tumwambie Mwenyezi Mungu huyu mwenye nguvu namna hii ambaye neno lake ni efficacious, akisema lazima itokee, tumwambie tuko hapa tangu Ijumaa, tumwambie tunaomba utupe uongozi wa kanisa mahali hapa leo. Tukamwambia tumepata au hatukupata? Makofi na vigelegele.
Tukamwomba kwa imani, unyenyekevu na matumaini. Tukamwambia tunakuomba utupe uongozi mahali hapa. Hapa pasibaki jani. Ametupa uongozi. Ametupa uongozi. Tena bila mahangaiko makubwa. Sisi tunaofahamu uongozi, uchaguzi unavyoweza kutesa. Unaweza kutesa hata kwa wiki mbili, kwa mwezi hamjapata. Leo tumepata. Ilikuwa kuna maana kidogo kidogo hapa. Hayo ni ya kawaida tu. Tumepata. Fresh. Ndio hapo. Sasa jamani, kweli mnasema tusije tukashukuru kweli. Asubuhi tumesimama hapa hapa, hatuna uongozi. Sasa tunarudi tuna uongozi kwa mahali hapa, uongozi wa kanisa, uongozi ambao Mungu anaupenda ndio huo hapo. Tumekuja kushukuru. Tumekuja kushukuru. Hatuna jambo lingine lolote ambalo tunaweza kumwambia Mwenyezi Mungu ila kumshukuru tu. Na hii sadaka takatifu ya misa ya Ekaristi takatifu, Eukaristia. Eukaristia ni kushukuru, ni neno la Kigiriki Eukaristia ni shukrani, ni kushukuru. Na Ekaristi takatifu ni shukrani kwa Mungu mkuu, kwa neema, kwa uumbaji pamoja na neema zote za ukombozi na uokovu. Kwa hiyo tumerudi hapa altareni pale tulipoomba, tumerudi pale pale kushukuru. Hatuna namna nyingine ya kufanya nzuri zaidi. Tumekuja kushukuru. Tumekuja kushukuru sana sana. Lakini pia kushukuru jumuiya yote ya watawa hapa na mapadri ambao tulikuwa nao tangu tulipoanza, jinsi tulivyounganika kwa sala kwa kweli, yaani za aina mbalimbali kutoka hapa kanisani kule kwenye hall tunaimba nyimbo mbalimbali, masista wana nyimbo zao yaani nzuri nzuri ambazo yaani haziishi mapema, lakini basi ni nzuri. Haziishi mapema, ikianza mpaka miezi 4-5 hapo zinakonga mbingu bwana, zinakonga jua, yaani ili mbingu ziweze kufunguka. Na kweli tumefanya hizo sala kule, na kweli tunapenda pia tutoe shukrani kwa Mungu kusikiliza sala zetu. Sala zetu sio misa takatifu tu, lakini masifu ya asubuhi na jioni, sala za kule ndani, za mishale, sala fupi na ndefu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekuja kushukuru. Lakini pia tunapenda tunapowashukuru hawa wapendwa wetu viongozi wapya, mhudumu mkuu pamoja na washauri wake, tuwaalike pia nao wamshukuru Mungu. Masista, mumshukuru sana Mungu. Msiseme sasa nyinyi mnajua tuko hapa kwa hasira tu, nyinyi mmetuchagua, yani mnaona, yani mnafahamu uongozi ulivyo na taabu, alafu mnatuchagua, yani mnatuchagua tena, mnatuchagua. Mumshukuru sana Mungu. Mungu amewainua sana. You are so special. Very special. Sasa ni kweli ni mnaweza kuongea ongea mambo yenu huko ya mateso, lakini tuje kwenye jambo msingi. Yaani kweli tunasali na Mungu anasema ni nyinyi. You must be very special to God. Lakini nimewambia asubuhi lazima tuwe na imani, kwa sababu nyinyi mnaweza kufikiria tu, yani askofu hapa amekaa tu na hao watu wake wakatuchagua. Never. Yaani Mungu amewachagua. You must be very special in his plan. Very special. Sasa kwa hiyo na nyinyi mshukuru, msiwe na hasira na sisi mnatuchagua chagua tu. Mnachagua chagua tu, yani mnajua tena tumeteseka. Mama mkuu amesema nimeshateseka na huku uongozi nimeteseka, nitakaa huko mpaka nitafia kufia huko. Mshukuru kwa heshima. Tukisikia kwa heshima tuseme kwamba amekuwa kiongozi kwa muda wa miaka 30. Kuna shida gani? Si heshima kwa kanisa na heshima kwa Yesu. Yaani amekufa akiwa kiongozi, alipokuwa anakwenda njiani, alikuwa anakwenda kule Burka akaanguka njiani akafa. Sawa kabisa. Akachukua kwa heshima azikwe. Na siku hiyo watu, yani watu kwenye kaburi lako watu watapata mahali pa kukanyaga. Ndio. Sasa mshukuru Mungu sana. You are very special. You are very special. Na hivi mjue kwamba ni hivi, uongozi katika kanisa uko hivi. Uongozi katika kanisa ni Yesu anawachagua mwenyewe watu wake. Kama taratibu zimefuatwa hivi na sala zimefuatwa hivi, ni Yesu anachagua watu wake ili waweze kumsaidia, maana ameshaona katika hiyo mioyo yao na kwenye nafsi zao, anaona kwamba wanaweza. Mambo yanaanzia huko.
Wanaweza kumsaidia, lakini pia uongozi katika kanisa. Yesu ameona wanaweza kubeba msalaba pamoja naye. Kuchaguliwa, mtu asiwadanganye. Nashangaa kuna majitu yanayoomba uongozi katika kanisa na wengine wanaomba watu waombee wachaguliwe. Wapumbavu hao. Hawajui uongozi katika kanisa ni uongozi katika kanisa. Yesu amekuona kwamba unaweza kukaa hapo karibu naye kwenye huo msalaba, ubebe umsaidie msalaba, ndio maana yake. Lakini hata kama ndio hivyo, yaani kukaa karibu na Yesu, you are very special, hata kama ni juu ya msalaba Bwana. Alafu baadaye si utakuja kwenye ile keki ya resurrection, ile ya ufufuko. Kwa hiyo na nyinyi mshukuru. Yaani hivyo vipaji alivyowapa na hizo fadhila alizowapa za uongozi, mpaka yeye mwenyewe anaona na analigusa kanisa lake, anasema ni hapa tu, ni hapa tu, sitoki, ni hapa tu. Kwa hiyo nyinyi nawaalika mshukuru, mshirikiane na Yesu. Yesu anasema, Bwana wa mbingu, ninakushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mambo haya kwenye uongozi pia kuna mambo haya. Ameona nini kwenu? Watu wanajiuliza sana, Yesu anaposema hivi ana maana gani? Yaani ni kitu gani hasa katika maisha yake? Wengine wanasema ni yale mateso yake, maana mateso pia unajua ni kitu kitakatifu sana. Aliona yale mateso yake alivyokuwa na ile thamani ya hali ya juu ya kumuingiza katika ile hali ya kimbingu, basi akamshukuru. Wengine wanasema ni alipofufuka asubuhi, wengine waandishi wengine wanasema alipopaa potre mbali, lakini Yesu ana mambo yake, anamshukuru. Na nyinyi watawa wapendwa, nyinyi watano, kweli nawaalika tunapomshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa kuwapata, na nyinyi mumshukuru. Tena msishukuru sana jumuiya, maana sisi tumesukumwa tu na Roho Mtakatifu tuwachague. The thing has begun from above, not from us. Who are we? Nyinyi mmechaguliwa bana, special. Roho Mtakatifu anafanya kazi bwana, amepokea sala zetu. Mwambie Mungu asubuhi, tamka kwamba tuwe na uongozi leo, na akatamka ndio nyinyi. Sasa mko special au mko special? You are very special. Kwa hiyo msiache kumshukuru Mungu. Ndiyo, kuna mahangaiko, kuna kusumbuka, kuna kutukanwa, kuna kutukana sana inaweza kutokea, lakini yani Mungu amewachagua Bwana. Yaani ameona mnafaa kwa utume huu. Mnafaa kubeba msalaba pamoja naye, msalaba wa jumuiya, msalaba wa kanisa. Mbebe, mbebe na atawapa neema zote. Si ndio maana tunawaombea. Leo tutawaombea sana, bado muda wa kuombea utafika. Tutawaombea. Kwa hiyo masista, kweli naomba it is very serious. Msiache, msiwe na hasira mnasema anatuchagua tu tutakaa huku mpaka lini mtafia huku. Ni heshima pia huko. Mshukuru. Yaani kweli mimi nimeona kuna, alafu pia muone pia kuna kitu kinachoendelea hapa. Mtaona kwenye jumuiya hata ya kwenu kuna watu ambao basi na namna hiyo, maana tuko duniani, lakini kweli kuna watu ambao kila akipita mama mkuu anajua kwamba hapa ni alama Yesu, anainama, anainama, anainama mbele yako wewe umekuwa Mungu, lakini anainama kutoka mbinguni, yaani anasukuma ndani ya moyo wake, anainama, hapa ni mkubwa wangu, hapa ni mkubwa, amewekwa na kanisa, amewekwa na Yesu. Vingine vinainama tu kwa unafiki, lakini wengine kwa kweli inatoka moyoni, na wengi ndivyo walivyo, anainama, anainama kabisa. Sasa kitu hicho, hiyo heshima, nyinyi mnaonaje? Mnapokea heshima ya Yesu, mnapokea heshima ya kanisa. Nyinyi ni vitakataka tu vya Yesu, lakini anawainua hivyo, mnapata heshima. Kila mtu anaambia tumsifu Yesu Kristo, mama, tumsifu Yesu Kristo, mama. Ni heshima kubwa sana, mnapokea heshima ya Yesu. Hata mama Bikira Maria kupata hiyo heshima ya kuinamiwa. Sasa wanatangaza kitu fulani hapa. Kuna alama ya Mungu, kuna alama ya kanisa hapa, kuna alama ya uongozi wa juu huko hapa, kuna alama ya mamlaka. Hawa ndio ambao wanatupanga na tunakwenda, hakuna namna, ni hawa tunawatii. Utaona wapo. Sasa lazima mufikirie pia vitu kama hivyo mnavionaje. You are special, na mumshukuru Mungu, msione kwamba ni watu wa kawaida. Sasa tunapokuja na kwa upande wetu pia sasa jumuiya, tumesoma lile somo la Roho Mtakatifu. Nimependa tulisome tu pamoja na kwamba tumeshasoma misa ya Roho Mtakatifu asubuhi, lakini tuone kwamba Roho Mtakatifu, Paulo anatuambia Roho Mtakatifu ndiye msingi wa karama na huduma zote za kanisa. Huduma zote katika kanisa.
Yeye ndiye anayefanya karama hizo zilete faida na umoja katika jumuiya na katika kanisa. Sasa tunapofurahi na kuwapongeza hawa dada zetu kweli kwamba wamekubali uongozi, kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani yao na akapenda sasa kukiweka katika matendo, yani wawe ni viongozi wa jumuiya, wa kanisa, amekionyesha nao wakapokea. Tunapowashukuru na sisi kwa kweli tuwazunguke sasa, tuwazunguke. Kwanza tuwape heshima kama viongozi wetu, lakini pia tuwatii. Ni alama ya kanisa, ni alama ya Kristu, ni alama ya Mungu, ni alama ya mamlaka makuu. Watakuwa wanatoa mapendekezo na lazima yafuatwe, maana ni wakubwa ndani ya kanisa. Mnawapa maisha yenu. Lazima muwape heshima na utii. Hilo naomba, tunajua kwamba ni utaratibu unaoeleweka ndani ya kanisa, lakini iwe wazi, mseme kwamba tulikuta huko kanisani tu wanafanya fanya hivyo, wanatoa heshima tu na kutii. Hakuna, yana machimbuko yake, kwa sababu ya hiyo nafasi ya Mungu walio nayo, nafasi ya kanisa, nafasi ya mamlaka makuu, nayo wanayo alama, ni alama mamlaka makuu. Ni lazima muheshimu na muwatii, na mnapofanya hivyo mnamheshimu Mungu, mnaliheshimu kanisa, mnamheshimu Kristo. Ndivyo ilivyo, ndivyo tunavyoamini. Yaani uongozi unateremka. Mungu ameteremsha uongozi wake mpaka kwa watoto wadogo kama waseminaristi. Lazima tuwaheshimu, tuonyeshe utii. Na sasa karama tulizo nazo za ajabu hazina hesabu, zitumike sasa, zitumike katika kuwasaidia wao na karama tofauti kabisa na za kila mmoja aliyeko hapa tena. Ndio fungo la Mungu livyo. Hawa na karama zao za uongozi na ushauri na nini, lakini tena kila mmoja hapa na karama zake tofauti kabisa za ajabu za kupamba jumuiya, na kwa namna hii kuwasaidia waweze kwanza pia kupata faraja, waweze pia kufanikiwa katika mipango yao, waweze pia kufanikisha mipango yao, maana bila nyinyi hawataweza, hawataweza kabisa, hawataweza. Kumbe ndugu zangu, kwenye misa hii takatifu pia tunapomshukuru Mungu, tunapowaombea, tunapowaalika nao pia wamshukuru Mungu, tunarudi kwenu kama jumuiya. Muwape heshima stahiki, muwape utii, utii wa kiinjili ambao una unafiki. Na tii kwa sababu ni alama ya Kristo iliyoko hapa. Na tii lolote atakalosema, kama amekosea ataenda motoni na mimi nitaenda mbinguni, lakini natii. Mutii. Acheni mambo ya kubishana bishana, unajua lakini hakuna, yani kila siku mimi akishainua kalamu ni mimi tu, niende hiyo sehemu ambayo hakuna maji, nenda. Nenda tu, hata kama kuna maji, kama anakosea na anakutesa ataenda motoni na utakwenda mbinguni. What's your problem? Si utaenda mbinguni? Usipotii utakwenda mbinguni. Tii. Acha maneno mengi. Maneno mengi acha, nenda, chukua vyombo, funga, nenda. Hakuna maji. Ukifika pale maji yatateremka kutoka mbinguni. Lakini tii. Tii, utaona maajabu, utaona miujiza. Kuna yani nasema hivi kwa sababu kuna uchafu unaoingia duniani sasa hivi, mnabishana bishana na watu wa namna hii, mnabishana na maaskofu, mnabishana na mapadri. Si vizuri, yani mapadri parokiani wanabishana tu na mapadri, kila kitu ni kubishana tu, ni kubishana tu. Yani mapadri wanabishana na askofu tu, ni mbaya. Watawa wanabishana na ni alama za mbingu. Msituchezee. Tuko alama za Mungu bwana. Ni alama za mbingu, tunawakilisha mamlaka makuu bwana. Na tunajitahidi iwezekanavyo kuwakilisha mamlaka makuu. Mutii, na sisi tunatii, tunagombezwa kama watoto na sisi tunapiga magoti tunaomba msamaha. Mutii. Kwa hiyo mwache mchezo wa kusema ngoja kwanza niulize. Unauliza nini? Wewe nenda. Kama hakuna maji Mungu atapeleka maji. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba sana mwazunguke hawa wapendwa wetu kwa vipaji vyenu vya ajabu, hatuna nafasi ya kuvieleza, lakini viko hapa. Basi nawaombea ili kwa kweli kipindi hiki ambacho ni tofauti sana, ni tofauti sana katika shirika. Ni kipindi cha kwanza tunakifungua leo kwenye kanisa. Ni uongozi wa kwanza wa kisheria katika shirika hili. Kwa hiyo ni kitu kipya pia kimeingia shirikani, ni ukurasa mpya mmefungua. Kwani sasa msiposhirikiana nao waweze kupata nguvu ya kufanya hayo yote sasa ya kuunganika na kanisa.
Wa kuunganika na kanisa. Hawa sasa wanafanya kazi na Roma, yani na kiti cha kitume, ni watu wakubwa sana hawa. Sasa wanaweza kuelemewa, lazima muwaombee, lazima muwaombee, mjaribu kufanya yale yote wanayowaambia, yale yote wanaowaomba. Kama wanaomba sala, wanaomba novena, wanaomba mwasaidie katika mambo magumu huku nyumbani, mnafanya ili na wao wapate faraja na wao wafurahi kwamba kwa kweli wana watu waliowazunguka ambao kwa kweli ni watii na wanashirikiana nao katika utume. Hilo ndilo ambalo tunawaombea, hivyo vipaji vya Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu ambazo ni nyingi, hazina hesabu katika jumuiya ya masista, ziweze kufunguliwa na ziwape hawa viongozi wenu faraja, viwape sababu ya kushinda, sababu ya kufanikiwa katika mipango yao, na hayo yote tena yanarudi yanakuwa kwamba ni faraja yenu na faida yenu. Tunawaombea hayo na tunamwomba Mama Bikira Maria, Mtakatifu Francis na Mtakatifu Clara, Mtakatifu Scholastica waombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante.